Watu wanaisha, watu wanakuwepo kwa kitambo kidogo. Msaada wa mwanadamu una ukomo, lakini msaada wa Mungu utakuwepo kizazi na kizazi. Heri wale wanaomtumaini Mungu na kumngoja Mungu katika maisha yao. Katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 17 mstari wa 5. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumfanya mwanadamu kuwa kinga. Kuna watu ambao wanaamini wapo kazini kwa sababu fulani yupo kazini, na inamlazimisha kuwa chawa wa huyo fulani ambaye anamtegemea. Lazima atumie jitihada za kuona namna gani huyo ambaye amemfanya kuwa kinga. Wengine wanaweka kinga, yani mtu anajua kabisa kwa sababu director ni na mudu, kwa hiyo nimemweka kama kinga, ananikingia pale, hata kama nikichelewa kazini, hata nisipokuwepo, lakini fulani yupo, ni kinga, ananikinga. Lakini hukuwahi kufikiri juu ya Mungu kukukinga. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka nimshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amesema nasi ya kwamba watu huwa wanaisha. Watu wamefananishwa na maua, na Biblia inasema mwanadamu ijapokuwa amestawi ni kama maua na anapukutika. Ni kitu kidhaifu ambacho Mungu ametufananisha kwacho. Ninajaribu kuangalia falsafa ya asubuhi ya leo juu ya umati ambao Yesu alikuwa nao, kiwango cha tajiri kukimbia na kutangulia mbele kwa nguvu, na alitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani kwa influence aliyokuwa nayo, na kiwango cha tajiri aliyeandikwa kwenye Biblia kupanda juu ya mkuyu. Mkuyu ni miongoni mwa miti minene, lakini namna gani ambavyo Zakayo tajiri aliyeandikwa kwenye Biblia, tajiri kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia, anakimbia mbele za watu, anapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu tu, ni mtu wa namna gani? Kwa sababu watu wengi na umati ulikuwa umemsonga Yesu. Influence aliyokuwa nayo na watu waliokuwa wanamzingira ni wengi kwa kiwango ambacho hakuna mtu anaweza kumuona kirahisi. Na Zakayo na ufupi wake akapanda juu ya mti. Ilikuwa ni influence kubwa sana. Tajiri anayetaka kumuona Yesu anakwenda kupanda juu ya mkuyu. Umati uliokuwa unamfuata. Cha ajabu ni Yerusalemu ile ile, ni Israeli ile ile, ni mahali pale pale ule umati uliisha, na kwenye mazishi yake alizikwa na mtu mmoja tu anayeitwa Yusufu wa Arimathaya. Watu huwa wanaisha. Kuna watu wanafikiri wana upako wa kumaintain watu. Hauwezi kuwa na upako kuliko Yesu. Na nilikuambia tena, kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na jiwe kuu walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na huyo ndio Yesu Kristo mwenye influence dunia nzima. Sasa nataka niseme nini? Tabia za watu. Falsafa na tabia za watu, watu wanafuata mahali wakiwa na haja. Wanaweza kufuata mtu kwa sababu ya haja, na haja yao ikiisha usitegemee kuwaona. Na nazungumza na watu wachache ambao wana majeraha ya watu. Uliwasaidia watu wengine, uliwafundisha kazi, wengine umewasomesha, wengine umewalipia gharama, na hawapo. Hawakukumbuki. Hawajui tena birthday yako ni lini, hawajui tena happy New Year, happy Easter, happy Eid, hawajui kukuambia chochote. Na unasonona tu, wameniacha, wameniacha. Hawajakuacha wewe, walimwacha even Jesus himself. Walimwacha hata Yesu peke yake, na alikuwa alone, rejected and alone, aliyekataliwa na mpweke ni huyu ambaye watu walikuwa wengi kiasi cha tajiri kupanda juu ya mti wa mkuyu ili apate kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa kwanza ninawapongeza wale watu ambao wamesoma taaluma ambazo kimsingi wakati mwingine wanadili na mashine, wanadili na kompyuta, hawadili na watu moja kwa moja. Ijapokuwa hata hizo kompyuta matokeo yake zitakutana na watu huko mbele ya safari. Kwa maana nyingine huwezi kukwepa watu. Lakini kuna wale watu ambao taaluma zetu tunadili na watu moja kwa moja. Kama Yesu ni mchungaji na mimi ni mchungaji, nadili na watu moja kwa moja. Lakini kuna viongozi na wanasiasa, unadili na watu moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima usikie ndani Mungu akusaidie kwanza. Pale unapoona watu wameisha ndani yako, ujue tabia za watu, falsafa na maisha ya watu, kwamba kwa vyovyote vile watu si wa daima, wana msimu wale wale wanaweza kugeuka, wanaweza kwenda. Lakini ukiwa pamoja na Mungu, kama unamtegemea Mungu, kama Yesu alivyomtegemea Mungu, alikataliwa, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, leo anaabudiwa na dunia nzima, na hata asubuhi ya leo tunalitaja jina lake, tunasema Yesu Kristo ni Bwana. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo ninawaombea faraja na kuwatia moyo wale ambao watu wamewaacha. Kwanza upone, lakini pia uendelee kufocus na usiweke tumaini wala kinga kwa mwanadamu, kwa sababu alivyo leo hata kuwa hivyo kesho. Kuna watu walijihakikishia kabisa, kwa sababu ninamfahamu fulani, mimi Bwana lazima nitapita tu, yaani pale lazima hivyo, kwa sababu fulani yupo. Nataka nikuambie huyo ni mwanadamu. Heri wale wanaomtegemea Bwana. Na ukimtegemea Mungu, Biblia inasema huwainua wanyonge kutoka jaani, awaketishe na wakuu katika viti vya enzi. Hata kama hauna mtu wa kukutaja, heri kidole cha Mungu kikakuandika. Oh my God, oh my God. Ungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Na ninaomba upone hayo majeraha, upone majeraha. Watu wanaofahamu juu ya kuisha kwa watu, kuisha kwa watu, wanaofahamu kuisha kwa watu ni wale watu ambao wakati mwingine wana madaraka. Ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa mkuu wa wilaya, ukiwa waziri, ukiwa president pengine, ukiwa kiongozi mahali fulani, ukiwa kwenye position, una watu. Wale watu si kwamba wanakufuata wewe, wana haja. Watu wana haja. Na hawa waliokuwa wanamfuata Yesu walikuwa na haja ya kuponywa, walikuwa na haja. Sasa ukiondoka kwenye position, ukiwa kwenye position watakukumbusha birthday yako ni ya mwezi ujao. Hutaamini watu wanavyojua habari zako. Watakutanguliza Pasaka inakuja mwezi ujao, wanakutakia heri ya Pasaka kabla haijatokea, heri ya mwaka mpya kabla hata mwaka mpya wenyewe. Nimetangulia, nimeona nitakuwa na shughuli nyingi, pengine nitasahau. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu, na kutakia heri ya mwaka mpya. Subutu ukitoka kwenye hiyo nafasi, kama hata wanakumbukaga kwamba kuna mwaka mpya au kuna Pasaka au kuna sikukuu au kuna birthday. Kwa nini? Hawana haja. Haja yao ni wewe ukiwa kwenye position wasaidie. Kama haja yao imeisha basi. Kwa hiyo ninakuombea sana wale ambao mlikuwa mna influence, mlikuwa mna watu, mlikuwa mmefanya vitu na mkitegemea kutoka kwa watu na upata majeraha ndani, na kutia moyo. Mungu akuwezeshe. Wengine mnafikiri kwamba kuna na wengine mpaka hata na watoto wanaenda kwenye maisha yao ni mpaka yani hivyo wanaweza kukusahau. Hata mimi nimezaa zaidi kuliko ninyi. Mimi na watoto 200 plus. Sasa wewe si una wangapi sijui wa nyota ya kijani. Mimi na 200 plus. Nimewasomesha vizuri. Wengine wana masters degree, wengine wana PhD, wengine wana degree moja, ni madaktari, ni maprofesa, wengine ni watu wa maana.
Na nimewachukua si tu kwamba kuwasomesha, kuwalipia ada kama ATM, nimekaa nao nyumbani kwangu, nimeishi nao kama watoto kabisa, na nimehakikisha wengine walikuwa wanaenda na ndege shuleni na kurudi na ndege. Hivyo walipokuwa na haja ya kulipiwa ada, birthday yangu walikuwa wanaijua, Christmas walikuwa wanafahamu, Pasaka walikuwa wanajua, Father, Father, Happy New Year, Father, Father. Siku hizi wameoa, siku hizi wameolewa. Wachache waliobaki wa mbegu wanaweza kunikumbuka, wengine wameshaishaga, kwa kuwa watu huwa wanaisha na haja ikishaisha kwenye moyo wa mtu usitarajie mengine. Namshukuru Mungu nimebaki na namba. Tumsifu Yesu Kristo. Yes, nimebaki na namba kwamba nilikuwa na hawa na hawa na hawa. Nachomshukuru Mungu, ninaamini wanaendelea kufanya vizuri kwenye maisha yao, wale ambao wakati mwingine hawawezi kunikumbuka, lakini wachache. Na unajua asilimia iliyotamkwa kwenye Biblia ni ngapi? Waliponywa 10, 9 wakapotea, akaja mmoja. Kwa hiyo yule mmoja au yule mmoja miongoni mwa 10, katika 10, 9 wanapoteaga, lakini mmoja huwa anarudi. Na yule mmoja au wale waliorudi wangalipo. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, wamefanyika baraka kwa ajili yangu, na nimeona mkono wa Mungu kwa ajili ya maisha yao. Lakini wengine hata hutaamini. Hutaamini kama huyu ndiye alikuwa ananipaga birthday kabla haijatokea, huyu ndiye alikuwa ananipaga salamu za Christmas kabla hazijatokea. Hakumbuki tena, haja yake imeisha. Alikuwa na haja na mimi nilipokuwa anahitaji tiketi ya ndege, alipokuwa anahitaji kulipiwa ada, alipokuwa anahitaji laptop, alipokuwa anahitaji shule, alikuwa na haja na mimi. Baada ya hapo basi. Na hali kadhalika katika huduma ya kichungaji, akiwa na haja na wewe muumini, atahangaika na mchungaji, mchungaji, baba mchungaji, haja ikiisha naye amepotea. Kwa hiyo nataka niwatie moyo asubuhi ya leo ya kwamba heri kumtumaini Bwana na kumngoja Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi ninataka nikutamkie baraka za Bwana asubuhi ya leo. Wale ambao kwa kweli watu wameondoka kwenye maisha ya kwako, unajisikia rejected and alone, ninakuomba ujipe moyo, mtumaini Bwana, mngoje Jehova, na Mungu akushike mkono wake ulio hodari, aliyemshindia Yesu na kumpa umati wa dunia nzima leo. Mungu ataibariki hatima yako na Mungu atakuonekania katika kila unalolifanya. Washindi wachache waseme amina. Na akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.